Tunapozungumzia habari ya utafiti na matumizi ya matokeo ya utafiti kwa wananchi, nimezungumzia kwamba kwanza lazima mkishafanya utafiti mnaweka katika sera, si ndio? Sasa mkiweka kwenye sera, hizo sera ndio zinaenda kuwanufaisha wananchi. Sasa mimi nimekuja na pande nne za mafunzo yenu. Nimekuja na pande ngapi? Nne. Upande wa kwanza unawahusu nyie ambao ndio washiriki, kwamba nyie mtanufaika na haya mafunzo yatakayotolewa hapa, sio tu kijamii, lakini pia kiuchumi, si ndio? Pia kiuchumi. Upande wa pili ni wadau wa sekta ya uvuvi, kwa maana kwamba huo utafiti ndicho nilichozungumza hapa Prof, kwamba mmefanya utafiti then kule wale wanufaika wenyewe, wale watu wa chini kabisa wananufaikaje na tafiti zenu, ndio hao nimewaita wadau mimi kwa mujibu wa nani yangu. Na upande wa tatu ni watafiti wenyewe, wale wanaofanya utafiti, wao watanufaikaje? Wao wataongezewa ari. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na mwandishi maarufu McDonald's mwaka 2008, kinaitwa Bottom Line Training. Anaelezea ni namna gani wale walio chini yako wanaokusaidia kazi wanavyopata morali ya kufanya kazi pale unapofanyia kazi ushauri wao. Sasa kama wale wanatafiti alafu mnaweka kwenye shelves, maana yake huwapi ari ya kuendelea kufanya nini? Kufanya utafiti. Alafu group la mwisho, kundi la mwisho nimeweka ni viongozi. Viongozi kwa maana ya wizara, serikali za mitaa. Serikali za mitaa nina maana ya wabunge, madiwani, watendaji wa kata, vijiji na kadhalika.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya kutumia matokeo ya utafiti katika kutunga sera pamoja na kufanya maamuzi. Ni mafunzo muhimu sana kwa sababu kuna tafiti nyingi zimefanyika katika sekta ya uvuvi, lakini hata katika sekta nyingine na matumizi yake bado hayajawa ya kuridhisha sana, hasa katika mambo ya kutunga sera. Kwa hiyo kwa upande wa wizara, sekta ya uvuvi, tumeona tujenge uwezo kwa watafiti waliopo katika sekta kwa ajili ya kufanya vijarida sera kama njia moja ya kuweza kupata matumizi ya tafiti zetu katika kuongeza uzalishaji hasa katika sekta ya uvuvi. Matarajio ya workshop hii au mkutano huu ni kwamba tafiti nyingi sasa hivi hazitokaa kwenye makabati au kuishia kwenye machapisho, isipokuwa zitatafsiriwa katika lugha ambayo inaeleweka, lugha rahisi, ili iwe ni rahisi kutumika katika level ya kisera pamoja na maamuzi ndani ya wizara au ndani ya sekta ya uvuvi, lakini pia inaweza ikatumika katika sekta nyingine ndani ya nchi, sekta za uzalishaji.
Sisi kama Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na Ubunifu ni jukumu letu la msingi kushughulikia masuala yote ambayo yanahamasisha matumizi ya tafiti, yanahamasisha maendeleo ya teknolojia, na tumekuwa tukifanya masuala kama haya kwa njia mbalimbali. Mara kwa mara tumekuwa tukifanya sisi wenyewe au tukiratibu kwa kushirikiana na wadau ambao ni taasisi za utafiti, ni vyuo vikuu, lakini pia ni taasisi mbalimbali za maendeleo. Tunachokitarajia hasa ni kwamba tuna taarifa za utafiti ambazo zimekusanywa kutoka vyanzo mbalimbali na ambazo zipo tayari kwa ajili ya kuchakatwa, lakini ili kuzipackage, kuziweka katika mfumo ambao zinaweza zikatumika kwa watumiaji mbalimbali, hasa watunga sera, lakini hata katika programu mbalimbali za kitaifa na za kimaendeleo. Na sisi tume uzoefu wetu wa kufanya kazi na wizara hii sio mara ya kwanza. Tuna taasisi mbalimbali ambazo zipo katika wizara mbalimbali ikiwemo TAFIRI, ambapo tumekuwa tukijenga uwezo katika usimamizi wa tafiti. Kwa mfano, Tumekuwa tukifanya mafunzo na watu wa taasisi ambayo iko chini ya wizara TAFIRI, jinsi ya wao kusimamia shughuli za tafiti kwa kujenga uwezo wa kamati za usimamizi wa maadili ya tafiti ili waweze kusimamia tafiti kwa ubora.